Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Nani akrema. Wabula pana bubu cholonge. Wala ofisi.
Alakia Yesu.
Wala ofisi.
Kyaye matala. Alakia Yesu aola, tochaye matala. Yesu aola, tochaye matala. Alakia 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 Yesu aola, tochaye matala.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea na kipindi, tunajua kwamba kanisa letu na kanisa la Kadap pamoja na Serpa na CEPAC na Methodiste Huru tunakaka na ushirika. Wakati mnaona mtumishi mmoja kwa watu ama kwa kanisa, tujue kwamba tuna ushirika mmoja tangu hapo kale. Kwa hiyo kila watu wanapaswa kujua hiyo. Na kwa leo tumekuwa katika sherehe hii hapa, nao mikononi chupa la mafuta. Tutasema kwanza juu ya mafuta. Mafuta ambayo tunayajua, tunajua kwamba mafuta yana kazi nyingi, lakini katika kanisa mafuta yana umuhimu. Katika kanisa tangu katika Agano la Kale, mafuta haya yalitumiwa kwa ajili ya kupakwa makuhani. Wale makuhani ambao walienda kuongoza hapo zamani katika ukuhani walipakwa mafuta. Ukisoma katika Kutoka sura 28 mstari wa 41, Kutoka tena 29 mstari wa 7, utaona jinsi mafuta yalitumika kazi ya kupaka makuhani. Pia mafuta yalitumiwa kwa kupaka wafalme, wale wanaotawazwa ni sherti apakwe mafuta. Utaenda kuona Sauli ikiwa alikuwa mfalme alipakwa mafuta. Na wakati ulipowadia wake wa kuondoka, wa kutoka kwenye ufalme, hapo kuna nabii ambaye amefika akaja kuuliza Yese watoto wake ambao wanao, huyo ambaye aliacha na paka Daudi mafuta ya kwamba yeye ndiye atakayemgomboa Sauli. Sasa kwamba mafuta yalipakwa kwa wafalme. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza tena utasoma sura ya 16 mstari wa 13. Utaona jinsi mafuta yalivyopakwa wafalme. Tutamuombea kwa sababu leo ametoka katika kitanda, ataanza kutumika kazi, sio tena kukaa katika kitanda. Ataanza kutumika kazi ambayo imeenda kumuweka katika kitanda. Tunasikia kwamba atafanya kazi ya Injili na kazi ya kuliombea kanisa ama kuliponya kanisa, kama vile watu wa risala walivyosema, ni hivyo ambavyo kanisa itazingatia. Na wakati tunakuwa katika sherehe hii, ni sherehe ya kumtoa yeye mtawa nje ili atumike kazi zingine ambazo bado hajazitimiza.
Waombaji, shangwe na vigelegele vingi sana kwa huduma hii ambayo tunapendeza sana. Makofi, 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 makofi.
Tuli mbele yobe mwene obise tuli mwikulu. Abecha aundile bake batu na wana ita isambo na bobe batu. Wana abiya Mwingine bobe batu lomba kalwi ambela ube abecha etu na lo ono tule ne olo no suku tiwabale alo no suku walwanja tangu ale nalomba kule abecha ale yao na ashibe usuku chose ulimwetekani more ya mwingine we miambo walo wachibe ama uno ha engo lombaka umikecha lombaka lobe miambo be abecha etu na lono lusuku aula namboka lumbaka ashi ambeja miambo yalo tomo be abecha wambe a engo lumbaka umikecha etole mwisema nibo oba muchunge nako mwatelecha olombole mwingine miambo lumbaka miambo ubishina make tana basha lakini ongobe abecha wa muchunge nake weteka yike nibo o ambela ube etole mwisema ni wabo lombo chwate mama bweteka ni wa muchunge nake lombaka ambelo sawa sawa yike nibo maagizo mamo walobola Yoshua nibo bijanga byose byashimane mwingine obe miambo na ananyemya obe miambo ananyemya moyo makambo na ananyata sawasawa na bijya byobwelewe yeshitume wafanikiwa mwingine ake miambo na maono twashielecha moyo mabo nibo obi mwene abecha omwateleche lombaka ambe miambo ichangana bija miolombo chewe abecha etu ubyo tata to mwisemani omwateleche na miembe yose n'abashiwo bakanya tumwe alo elo china Yesu Kristo etole mwisemani obolombo chwate mama tabola ko mpungu elo bwete kaniba muchunge nake twakwacha lombaka twike nibotekani mwatelecha na uhunde wabo na umelelecha mwingira bimiambo wetekani ete wabepelo mwingira bimiambo familia yake tweshecha mwawe mabo nelo ni manino nobe abecha nyemanyi ni maono abuchiwo nobe mwene obe nale tayari ambela obe a etu betu ya ala mbele yobe abecha etu. Asante tata lombaka twike nibo tushimle elele na wetekani ba muchunge nake esongo eno twaishile chomwe mabo na tangu runu suku twanshika mwingine obe miambo nibo ashi ambesa sawa na bija bolola kilecha na bija biolale ewe lumbaka uchunde watu ero etu obe abecha etu. Asante tata lombaka twike nibo wetekani ba muchunge nake genda chomo yetu Yesu Kristo luundo lwa abecha tata ne mwati mama bete kalilo mbola ewe ni uli ananake mwingine miambo yose mwingine wake ulamu bose mu Yesu tumina biba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Najua kwamba sherehe hii tunaenda kuendelea na vipindi vingine. Hiki kipindi kimekomea hapa, wachungaji wangu mngerudi, na tunajua kwamba kazi zote za kanisa zinafanywa kama vile kanisa ilivyo. Kukija kazi zingine ambazo si za kanisa, mtaona tofauti, ila tungeomba sisi kama vile waombaji, siku ambayo tunaitana kusema kwamba tuje kuomba, watu wote wajumuike. Nimeona leo inapendeza sana. Ikiwa tungekuwa tukikutana hivi wakati wa maombi ya mwisho wa mwezi, nawaza hata Mungu naye angetufungulia milango yote ambayo imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Tunarudisha mikrofoni kwa msimamizi.
Ni wakati mzuri wa kuweza kusoma risala ya mtawa wetu, japokuwa watu tunazoea zile risala za kusema sema kwamba mheshimiwa, ndugu mpastori, ndugu sijui mheshimiwa fulani, hiyo ni tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Basi tunakwenda kusoma Kanisa la Kimethodisti Huru nchini Tanzania, Jimbo la Nyarugusu, Parokia Betsaida, Injili na Maisha ya Kanisa, sanduku la posta 8 Kasulu, Kigoma. Risala ya mtawa. Kipengele cha kwanza, tuna shukrani. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu aliye mwamba wa wokovu wetu, anatuwezesha kuendelea na kazi zake shambani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yaliyomo katika risala hii. Jina la mtawa.
Mtawa anaitwa Bahati Kipendo. Jina la mume wake anaitwa Itambala Itongano Eshimonwe. Mahali alipo asimame watu wamuone. Amina. Pointi ya tatu, aina ya utawa. Ikumbukwe kwamba kuna aina tatu za utawa. Aina ya kwanza ni utawa wa siku chache. Aina ya pili ni utawa wa miezi, na aina ya tatu ni utawa wa miaka au utawa wa siku zote. Bwana asifiwe. Na kati ya hizo aina tajwa hapo juu, amefanya utawa wa miezi. Haleluya. Pointi ya nne, muda wa utawa wake. Mtawa amefanya miezi 4. Mtawa amefanya miezi 4. Bwana asifiwe sana. Shabaha ya utawa. Shabaha ya utawa ni kupata mafunzo ya kufanya huduma ya Injili na kuonya kanisa. Tunarudia tena pointi hii. Shabaha ya utawa. Shabaha ya utawa ni kupata mafunzo ya kufanya huduma ya Injili na kuonya kanisa. Haleluya. Pointi ya sita na ya mwisho. Kazi alizofanya kwenye kipindi cha utawa wakati yupo kitandani. Jambo la kwanza, aliombea wagonjwa na idadi imefika watu 13 ambao walikuja wakapata huduma ya maombezi kutoka kwa mtawa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia aliombea wajawazito, na kwa wale wajawazito ambao walikuja kupata huduma ya maombi walifika idadi ya watu 6. Lakini pia alikuwa anaombea mahitaji mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imefanyika Nyarugusu tarehe 25 mwezi huu na mwaka huu kwa ajili ya Injili na maisha ya kanisa, parokia Betsaida. Kamili Mtemanwa Zakaria mratibu. Na Bwana awabariki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.